بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين Muhammad وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل شيء موزون. وقال عز من قائل: والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika mazungumzo yetu ya jana tulianza kuzungumza kuhusu suala la mazingira. Mazingira kwa mtazamo wa Kiislamu. Lakini tunaendelea kuwakumbusha kwamba lengo letu ni kuzungumza akhlaq, kwa maana ya maadili na tabia njema. Tumefanya utangulizi mrefu sana wa nadharia na falsafa mbalimbali zinazotawala siasa za dunia, uchumi wa dunia, lakini vile vile na utamaduni wa dunia. Lengo la kuzungumza kuhusu mazingira ni kutaka kuthibitisha kama tutakavyoona kwamba suala la mazingira ni suala la akhlaqi, ni suala la maadili na tabia. Na kama ulimwengu ukifanikiwa kutatua tatizo hili la kiakhlaqi, basi tatizo la mazingira vile vile na uharibifu wa mazingira utakuwa umepata utatuzi. Ulimwengu wa kimagharibi haukuanza siku nyingi kupambana dhidi ya uharibifu wa mazingira, bali ulianza jana, ulianza juzi, hasa katika karne ya 18. Kufikia karne ya 19 ndiyo kivitendo walianza kutekeleza baadhi ya mikakati na mipango ya kuzuia uharibifu wa mazingira. Lakini hii ni kwa sababu ya kuona matokeo mabaya, kuona madhara. Mpaka kufikia karne ya 18 bado nchi kama Uingereza, nchi ambayo ikipigiwa mfano wa maendeleo katika nchi za Ulaya, bado ilikuwa na matatizo ya kile kinachoitwa public health, afya ya jamii. Bado Waingereza walikuwa wakitupa takataka zao vikiwemo vinyesi kupitia katika madirisha ya nyumba zao. Kwa hivyo maradhi ya kipindupindu yaliua watu wengi sana Ulaya, ikiwemo Uingereza. Na kama tutakavyoona kwamba kwa miaka mingi sana watu wa Ulaya walikuwa hawana vyoo, na walipopata vyoo, vyoo havikuwa ni sehemu ya nyumba, bali kilikuwa ni kitu mbali na nyumba. Na ustaarabu wa kujenga nyumba na ndani ya nyumba pakawa na huduma ya kuwepo na bafu, ya kuwepo na choo, ni ustaarabu ulioachwa na Waislamu pindi walipotawala Spain.
Hivyo wakati ambapo Uingereza kutokana na uchafu watu wake wanaugua maradhi ya kipindupindu, karne 7 kabla yao Waislamu katika ardhi ya Spain sio tu kwamba wameendelea katika masala ya afya ya jamii, lakini tayari wana barabara zenye taa pande mbili karne 7 kabla. Miji kama Kurtuba, Cordova, Ishbilia na miji mingine katika miji ya Spain iliyotawaliwa na Waislamu, wakati ule kulikuwa kuna zaidi, bali kuna mamia ya vyoo vya umma, huduma ya vyoo katika maeneo ambayo watu wanapita, watu wanafanya kazi, msafiri mwenyeji anaweza kupata mahala pa kujisaidia. Lakini Baghdadi yenyewe ilikuwa ina maelfu ya huduma hizo katika miji yake. Sasa lengo la kuzungumza mambo haya ni kutaka kusema kwamba haya mambo katika mtazamo wa Qur'ani, katika mtazamo wa Uislamu yana upeo mpana zaidi kuliko mtazamo wa walimwengu wa sasa. Walimwengu wa sasa wanatatua tatizo ambalo limetokea, kama ambavyo maazimio ya Umoja wa Mataifa wa haki za binadamu ya mwaka 1948 ilikuwa ni matokeo ya kile walichokiona katika vita kuu ya kwanza na vita kuu ya pili juu ya masala ya uvunjifu wa haki za binadamu. Lakini haki za binadamu katika Uislamu haikuwa ni matokeo ya tatizo, bali ni msingi wa maisha uliowekwa kabla ya tatizo kutokea, bali kuzuia tatizo lisitokee. Na ndiyo maana jana tukasema kwamba ardhi hii, dunia hii tumepewa na Mungu kuwa ni dhamana, ni amana. Tangu Mungu alipoumba ardhi hii aliwaambia malaik, inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nataka kuweka katika ardhi hii msimamizi. Inna aradhna al-amanata, kwamba tumearidhi amana, ala samawati wal ardi wal jibal, tumearidhi, tumeiweka mbele amana, mbele ya milima, mbele ya ardhi, mbele ya majabali, kwamba jamani, bebeni amana hii. Vyote vikakataa kuibeba, lakini binadamu akakubali kuibeba amana hiyo. Suala la mazingira katika Uislamu ni suala la itikadi, ni suala la kisheria, ni suala la kiakhlaki, ni suala linalohusu maisha ya binadamu ya kila siku. Na ndipo tutakapokuja katika sheria utaona maeneo ambayo ni haramu mtu kuharibu mazingira, kama ilivyokuwa haramu nyingine yoyote ile. Kwa sababu nini maana ya kuharibu mazingira? Maana yake ni kujiangamiza. Nini hukumu ya kujiangamiza? Hata kama ni gradually, hatua kwa hatua, katika Uislamu ni haramu. Wala tulqu biaidikum ila tahluka, wala msijiangamize kwa mikono yenu. Kwa hivyo tusifanye lolote lile la kujiangamiza. Jana, kwa wale ambao hawakuwepo, tulizungumza kuhusu dhana ya ecosystem services, na tukasema kwamba diversity, kuwepo na anuai mbalimbali za viumbe ni jambo lilokusudiwa na Mwenyezi Mungu. Ukisema biodiversity, bio ina maana ya life, diversity ina maana ya aina mbalimbali, variety. Sasa Sasa Mungu kaumba viumbe hai na vile ambavyo si viumbe hai, anuai, aina mbalimbali. Japo katika hilo tuna tofauti baina ya sisi na wasiokuwa Waislamu. Na jana tumeeleza kwamba vile vinavyoitwa kuwa ni viumbe si hai, Qur'an inasema yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardh, kwamba kila kilichomo, wama min shay'in, hakuna chochote kilichomo katika dunia hii ila kinamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini nyinyi hamwezi kutambua namna na jinsi vinavyofanya tasbihi. Kwa hivyo tukasema kwamba dhana ya living organism, viumbe hai, na non-living objectives, na vitu ambavyo si viumbe hai, hii dhana katika Uislamu ina mtazamo tofauti. Kila kilichomo kinamsabihi Mwenyezi Mungu, na kama kinamsabihi maana yake kina create positive energy. Na haya tuliyaelezea kwa kirefu jana. Tuendelee pale tulipofikia. Suala la kuwepo na anuai mbalimbali za viumbe ni kwa ajili ya maslahi ya binadamu. Na ukirejea katika Qur'ani utaona ajabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata baadhi ya sura amezipa jina ya baadhi ya viumbe, baadhi ya wanyama, baadhi ya ndege, baadhi ya mimea. Sote tunafahamu majina ya sura za Qur'an. Hebu turejee pamoja kwa haraka haraka. Suratul Baqara maana yake ni sura ya ng'ombe, kiasi namna hiyo. Na katika ulumi al-Qur'ani tunaamini kwamba uteuzi wa majina ya sura za Qur'ani ni uteuzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuna Suratul Baqara, sura ya ng'ombe. Tuna Suratul Namli, sura ya mdudu chungu. Tuna Suratul Ankabuti, buibui. Tuna Suratul An'ami. Al-An'ami ni mkusanyiko wa wanyama kama vile ng'ombe, mbuzi, kondoo na ngamia. Hawa wanaitwa Al-An'am. Kwa hiyo kuna sura inaitwa Suratul An'ami. Kuna Suratul Nahli, sura ya nyuki. Sasa kuna Suratul Fil, sura ya tembo au ndovu. Kuna Al-Adiyati ambayo maana yake ni farasi. Haya ni majina tu ya sura ambazo zinabeba majina ya wanyama. Swali, kuna hikma katika hilo au hakuna hikma? Bila shaka kuna hikma kubwa ya uteuzi huu. Kuna sura kama Suratu Tin, inazungumza kuhusu mtini ambao ni mti unaozaa matunda haya ambayo yanajulikana kwa tini, watini wa zaituni. Lakini kuna viumbe wenzetu wanaviita kwamba ni viumbe si hai, lakini tumeona mtazamo wa Kiislamu. Kuna Suratu Shamsi, sura ya jua, Suratul Qamari, sura ya mwezi, kuna Suratu Najmi, nyota, kuna Adhariyati, upepo, na nyingine na nyingine na nyingine. Acha masimulizi yaliyomo ndani ya Qur'ani yanayohusiana na viumbe mbalimbali. Kisha Mwenyezi Mungu katika kutaja hiyo hali tunayoita diversity, anuai mbalimbali ya viumbe na msaada wake katika kuhakikisha uhai wa binadamu unakuwepo, Mwenyezi Mungu anasema wallahu khalaqa kulla dabbatin, Mwenyezi Mungu ameumba kila kinachotembea katika ardhi, min ma'in, Kutokana na maji. Faminhum man yamshi ala batnihi, katika hivyo kuna ambavyo vinatembea kwa matumbo yake au kwa tumbo lake, wanyama wanaotambaa kina nyoka na wengine. Wa minhum man yamshi ala rijlaihi, na kuna wanaotembea kwa miguu miwili. Wa minhum man yamshi ala arba'i, na kuna wanaotembea kwa miguu minne. Yakhluqu Allahu ma yasha'u, Mungu anaumba anavyotaka. Sasa ukikuta anayetembea na miguu 6, 8 na zaidi, hii ni mifano tu Mungu aloitoa kuonyesha ile diversity, anuai mbalimbali za viumbe ambavyo Mungu anasema wasakhara lakum ma fil ardi jami'an, kakuumbieni vyote vilivyomo katika ardhi. Mungu anasema wal khayla wal bighala wal hamir, na farasi na nyumbu na punda, litarkabuha wazinatan, ili muweze kuvipanda, lakini ni pambo vile vile. Wayakhluqu ma la ta'lamun, na anaumba msivyovijua. Sasa hizi ni baadhi tu ya aya tumejaribu kuzisoma tu kuonyesha namna Mwenyezi Mungu anavyosisitiza katika uumbaji wake aina mbalimbali za viumbe. Na katika kuwepo kwa aina mbalimbali tunarejea katika kile tulichokisema ecosystem services, kwamba hivi vinaamiliana, kimoja kinakipa kingine na kingine kinakipa kingine. Kuna system inayozunguka ya kupokea na kutoa ili uhai uendelee kuwepo baina ya viumbe hivi. Sasa miongoni mwa aya ambayo sote tunaifahamu ni aya inayosema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, kwamba wewe Muhammad hatujakuumba ela uwe ni rehma kwa walimwengu wote. Rejea kwa mufassirini, nini maana ya alalamin, walimwengu? Mara nyingi tunaelewa kwamba tafsiri ya alalamina ni binadamu, na kwamba mtume katumwa ili awe rehma kwa binadamu wote, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Hii ni maana finyo ya tafsiri ya aya hii. Ndiyo maana baadhi ya mufassirini wakiwemo akina Ash-Sha'rawi na wengine wanasema kuelewa maana ya walimwengu alalamin, turejee ndani ya Qur'ani yenyewe. Pindi Firauni alipomwambia Musa, qala Firaunu, akasema Firauni, wama rabbul alamin, na ni kipi hicho Mola walimwengu unayedai kwamba wewe unamwabudu Rabbul Alamin? Ni kipi hicho? Manake suali la Firaun haikuwa ni nani huyo, hakusema waman rabbul alamin, bali amesema wama. Katika lugha ya Kiarabu ni kipi hicho, ni kipi hiko. Wama rabbul alamin, ni kitu gani hicho rabbul alamin? Sasa Musa anajibu akisema qala rabbus samawati wal ardi, maana ya Mola mlezi wa walimwengu, walimwengu, limwengu zote ni yule Mola wa mbingu saba, rabbi samawati wal ardh, pamoja na ardhi. Kwa hivyo maana ya alalamin ni mbingu zote na ardhi, wama bainahuma, na vyote vilivyomo baina ya mbingu na ardhi, ndiyo maana ya alalamin.
Kilichomo baina ya mbingu na ardhi ni nini? Ni binadamu, ni wanyama, ni mimea, ni maji, mito, bahari, maziwa, wadudu, ndege, vyote vilivyomo vinaitwa alalamin. Kwa hivyo unaposema alhamdulillahi rabbil alamin, unakusudia na mshukuru na mhimidi Allah, Mola mlezi walimwengu, yani wa vyote vilivyomo baina ya mbingu na ardhi, pamoja na mbingu na ardhi vile vile. Ikiwa hiyo ndio maana yake, sasa nini maana wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin? Hatujakutuma wewe ila uwe nini? Rehma kwa vyote hivyo. Rehma lazima ionekane kwa wanyama, ionekane kwa wadudu, ionekane kwa mimea, ionekane kwa kila kitu. Huo ndio Uislamu na ndio kazi ya Mtume. Kwa lugha nyingine, kuhifadhi hii dunia, kuihurumia, kuilinda, kuitunza, akiwemo binadamu mwenyewe ambaye ni sehemu katika mazingira. Kwa hivyo inatosha tu aya hii tu peke yake katika Uislamu, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, inatosha peke yake kusema kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi hakutumwa ila alinde mazingira, ayatunze, ayafanyie huruma kila kilichomo, kila kilichomo. Na ndipo tutakapoona katika sheria za Kiislamu, je, inajuzu mtu kwenda kufanya hunting, kuwinda, kwa sababu tu anataka kuua tu mnyama na kuona namna anavyokufa? Kweli mnyama yule ni nyani, kumpiga tu basi inajuzu? Kiislamu ni haramu, kwa sababu Mtume katumwa rahmatan lilalamin. Utaua kiumbe ambacho tu kina madhara na wewe. Huyu mbu atakutia maradhi na unaweza ukapoteza maisha yako, kwa hivyo umeruhusiwa wewe kumuua. Huyu nzi anaweza kutia maradhi kwa binadamu, kwa hivyo mbinu zozote za kumuondosha ni halali anapoingia katika makazi na maeneo ya binadamu. Zaidi ya hapo hakuna dharura ya kumuua, haparuhusiwi. Na ndiyo maana Imamu Ali anasema hayuko tayari kumwasi Mwenyezi Mungu hata kwa kumnyang'anya mdudu ganda la nafaka, kwamba mdudu kabeba ganda la nafaka chakula chake akampokonya. Imamu Ali anasema katika Nahjul Balagha hayuko tayari kufanya hilo. Sasa hii ndiyo dhana ya uhifadhi wa mazingira kwa mtazamo wa Kiislamu. Ulimwengu unatakiwa ujifunze kwa Waislamu, lakini ulimwengu hauwezi kujifunza ikiwa Waislamu wenyewe sio wanafunzi wa dini yao, yani hawajahitimu kuifahamu dini yao, vipi wataweza kumwelimisha mwingine? Kwa hivyo, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Kwa hivyo vyote lazima vitunzwe, ila pale ambapo pana madhara na binadamu, kwa sababu binadamu kaumbiwa vyote hivi. Unapomchinja mnyama kula, unaendeleza kile kinachoitwa ecosystem, kanuni ya Mungu, kama ambavyo mnyama mmoja anaweza kula mnyama mwingine. Ile tawazun, mizani inaendelea kuwepo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, Katika aya katika Suratul Anbiya anasema waja'alna as-samaa saqfan mahfudha, na tukaifanya mbingu kuwa ni dari iliyohifadhiwa. Kwa hivyo mbingu ni kama dari, na we mwenyewe ukitizama unaona inakuzunguka kama ambavyo mtu yuko ndani ya nyumba kuna dari. Kisha Mungu ameiita dari hii kwamba ni mahfudh, imehifadhiwa. Kuna kauli nyingi za ulama kwamba imehifadhiwa na nini. Hii mbingu Mungu kaifanya ni dari iliyohifadhiwa, imehifadhiwa na nini? Katika kauli ni kwamba imehifadhiwa na madhara yoyote yale ambayo yanaweza kumfikia binadamu na kufikia viumbe vingine. Na lau isingehifadhiwa, pakawepo na matabaka mbalimbali kama vile tabaka la ozoni, ni hifadhi. Hii ni moja katika tafsiri za baadhi ya mufassirin kwamba kuwa mbingu ni saqfan mahfudhan, ni dari iliyohifadhiwa. Maana yake kuna matabaka kama tabaka la ozoni, gesi, mkusanyiko wa gesi ambazo zinazuia nini? Zinazuia vitu vingi sana. Lau ukifahamu vinavyojiri katika dunia hii, kuacha hizo sayari, mawe makubwa makubwa yalokuwa angani, Mwenyezi Mungu anasema vinaogelea, vinaelea, ungegundua kwamba binadamu kwa kila muda, kila dakika yuko katika hatari. Saa yoyote ile kinaweza kuanguka chombo cha ajabu kikaangamiza binadamu. Mbali ya kuwa dunia yenyewe inaelea. Sasa Mungu kasema ni sakfan mahfudha, ni dari iliyohifadhiwa, na imehifadhiwa kwa ajili tu ya maslahi ya binadamu ili aweze kuishi vizuri. Sasa tumekubaliana tangu jana mpaka leo kwamba Mwenyezi Mungu kaumba dunia hii na kila kitu kaweka katika mizani, kipimo. Hakuna kitu ambacho hakina kipimo. Kila kitu, kuanzia mbingu na ardhi, nyota na sayari mbalimbali, kuanzia viumbe vikubwa mpaka viumbe vidogo kabisa. Kila kimoja katika hivyo kina mizani na kipimo. Ndio tuliwahi kuzungumza maneno ya Alex Carey akisema siku moja kwamba hata zile chembe chembe za uhai, cells za binadamu, zina lebo inaonyesha kwamba hii ni ya kiume na hii ni ya kike. Tizama leo hii vipimo vya DNA vinasaba. Namna gani Mwenyezi Mungu kaweka mizani ya kuweza kutambua nasabu ya mtu. Nywele yako tu ikiingizwa katika vipimo inaweza kutambulisha nasabu yako. Kiswahili cha sasa hivi wanasema vinasaba. Haya, hivi vipimo vya Mungu, masikio namna yalivyowekwa, ingekuwa ni fundi anayeshona basi ilikuwa apime kulia na kushoto ili sikio likae mahala pake. Humu ndani ya masikio ya binadamu ana sehemu tatu: sehemu ya nje, sehemu ya katikati na sehemu ya ndani kabisa. Katikati ana vidubwasha fulani kama kete binadamu. Vile ndivyo vinavyompa binadamu balance kutembea. Vikihama tu, jamaa akisimama anavutwa kulia, anavutwa kushoto, hawezi kutembea, anakosa balance. Lakini kinachompa balance ni nini?
Hivi vidubwasha vidogo katikati ya masikio, hivyo ndivyo vinakufanya ukitembea wewe uwe na balance, uwe na mizani. Vikihama tu katika nafasi yake, huwezi kutembea bila kuanguka kulia au kushoto, unakosa balance. Acha kumtizama binadamu mizani katika kila kitu. Sasa hatutaki kuingia huko, kila mmoja ajikague tu, aangalie mizani ya Mungu katika viumbe vyake, mapafu yanavyofanya kazi, ini linavyofanya kazi, figo zinavyofanya kazi, namna ambavyo kuna tafaul, kupokezana majukumu. Mizani ya Mungu ni kwamba mwili wa binadamu uwe na kiwango fulani cha joto, hata kama kuna baridi degree 0 ya kuganda kitu, lakini mwili unahifadhi joto lake lile lile. Mizani ya Mungu ni kwamba moyo upige mapigo yawe na distance fulani, kila pigo na pigo. Mizani ya Mungu ikiwa kwamba moyo utakwenda mbio zaidi au kwa kasi ya chini zaidi, mtu yule ni mgonjwa, atakuwa na maafa. Kiwango cha sukari katika mwili wake, mizani. Uzalishaji wa mate, mizani. Unaweza kukuta mtu ana tatizo la mate mengi kujaa kinywani, hayo ni maradhi, anakwenda hospitali. Kwa hivyo kila kitu kwa mizani. Kama ikikengeukwa kuna maafa katika mbingu na ardhi na vyote vilivyomo, ile mizani vile vile ikikengeukwa kuna madhara. Kwa hivyo tunatoa mfano wa binadamu ili tuweze kuelewa kwamba ikiwa wewe una tatizo la figo, halitokuwa la figo tu, mwili mzima utaathirika. Kwa hivyo daktari anaweza akakuchunguza pengine macho, pengine ulimi, anatizama saini za maradhi kwa sababu ya ule uwiano na uhusiano. Kwa hiyo kuna vitu akiviona anakiona kingine, na dunia ndivyo ilivyo, inafanya kazi kama kitu kimoja. Na hapa ndipo inapokuja kwamba suala la uharibifu wa mazingira ni kuleta madhara na kuangamiza, kama ambavyo kuharibu mizani iliyomjenga binadamu inaleta madhara. Sasa Mungu anasemaje? Mungu anasema dhahara alfasadu fil barri wal bahr bima kasabat aidi nnas, uharibifu umedhihiri katika bara na katika bahari, katika bahari na katika bara, uharibifu umedhihiri, lakini kutokana na nini? Na machumo ya mikono ya watu. Kwa hivyo aliyeharibu nani? Ni binadamu. Ndugu zangu, mtashangaa kwamba hakuna mharibifu wa mazingira katika viumbe vyote ila binadamu. Simba haribu mazingira, anaendeleza ecosystem. Hata ukisema ng'ombe kaharibu mazingira, ni yule binadamu aliyempeleka kule. Lakini ndege kula ndege mwingine, fisi kula mifupa, nguruwe kula kitu fulani, wote hawa wako katika system ya kutengeneza, hawaharibu. Binadamu huyu aliyepewa amana ndiyo mharibifu wa mazingira. Sasa Mungu anasema bima kasabat aidi nnasi, kwa sababu ya machumo ya mikono ya watu. Lakini sikiliza Mungu anasemaje. Kisha anasema liyudhiqahum ba'dha alladhi amilu la'allahum yarji'un, ili Mungu awaonjeshe, au iwe ni lamu la aqiba, matokeo yake yawe ni Mungu kuwaonjesha adhabu ya baadhi ya vile walivyovifanya.
Yaani maana yake ni kwamba unapoharibu mazingira unajitia adhabu. Mungu atakuonjesha adhabu kupitia uharibifu wa mazingira. Ukirusha mabomu kwenye bahari ukaua viumbe, ukitumia sumu kuvua, ukitumia mabomu ya sumu, vyote hivi vinaathiri maisha ya binadamu, kwa sababu mazingira ndiyo nyumba ya binadamu. Eco katika lugha yao, eco kama wanaosema economy, asili yake ilianza katika masala ya matumizi ya nyumbani. Kwa hivyo eco ni nyumba, nyumba kwa maana kile kinachomlea mtu. Dunia hii ni nyumba yetu. Tunapoiharibu tunajiharibu sisi, tunajidhuru sisi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema matokeo yake ni nini? Ni kuonjeshwa adhabu, adhabu ambayo ni matokeo ya uharibifu wako. Wa kulaumiwa ni nani? Ni Mungu. Panapokuwa na pepo kali si za kawaida, kiwango cha baridi kinapokuwa kimezidi mpaka kuua baadhi ya watu, kiwango cha joto kinapozidi mpaka kuua baadhi ya watu. Kila mwaka, sikilizeni matokeo ya vifo kutokana na joto. Baadhi ya nchi sasa hivi hata za Mashariki ya Kati, kiwango cha joto kinakwenda mpaka nyuzi joto 50 na 60. Sisi ikifika 30 kila mmoja analalamika. Haya, maskini wao wanaishi vipi kule Iraki kwenye vita ambapo kuna watu wana nyumba hazina air condition? Lakini vyote hivi vinatokana na uharibifu wa mazingira. Maisha ya binadamu yana umri mfupi sana akiendelea hivi anavyoendelea. Na ndio leo tutaacha assignment ambayo tutakuja kuizungumza katika darasa ijayo, kwamba je, inawezekana kuwepo na sustainable development, maendeleo endelevu? Je, kuna uwezekano wa kuwa na maendeleo bila kuharibu mazingira? Ndio lugha hiyo. Na kama hizi shughuli za binadamu zinaleta maendeleo ya binadamu, lakini wakati huo huo zinaharibu mazingira, binadamu aishi vipi? Hili ni suala ambalo halijajibika mpaka leo hii, lakini tunaweza kulijibu Kiislamu, na ndipo tutakapoelewa kwamba suala ni la kiakhlaki. Kwa hivyo naomba kila mmoja afikirie kabla ya darsa ijayo kwamba haya yanayofanyika ya shughuli za binadamu ambazo zinaitwa kwamba zinaharibu mazingira, si ndiyo yanayoleta maendeleo? Walipoona kwamba haya maendeleo yana madhara, pakaibuliwa dhana inayoitwa sustainable development, maendeleo endelevu, yani maendeleo ambayo hayatoharibu mustakbali wa vizazi vijavyo. Swali, linawezekana? Hili liwekeni katika kama akiba, lifikirieni, na inshallah huko ndiko ambapo tunaelekea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, sal bani Israil, waulize bani Israil, kam atainahum min ayatin bayina, tumewapa dalili ngapi za wazi wazi za kumtambua Mwenyezi Mungu. Kisha Mwenyezi Mungu anasema, waman yubaddil ni'matallahi, na yoyote yule atakayebadilisha neema ya Mwenyezi Mungu, min ba'di ma ja'athu, baada ya neema ile kumjilia akaibadilisha, fa inna Allaha shadidul iqab, basi na atambue kwa uhakika Mwenyezi Mungu ni mkali wa adhabu. Katika surati al-Baqara aya hii, aya 221, imma 221 au 211, Suratul Baqara. Sasa neema tumepewa, tunachokifanya sisi ni kubadilisha ile neema. Tukibadilisha kuna adhabu, lakini adhabu ile inatokana na mikono yetu.
Haiji direct, ni sisi tunaitengeneza, kwa sababu tumechokonoa system tukaiharibu. Ile huduma ya mfumo uliowekwa na Mungu, ile huduma inakosekana. Na ndio maana ya ecosystem services, kwamba kuna huduma tunazozipata kutokana na mfumo alioweka Mungu. Kuuchokonoa ule mfumo tukauharibu, tunakosa zile huduma. Tukikosa zile huduma tunadhurika. Hiyo ni adhabu ya Mungu, lakini umeipata kwa sababu ya mikono yako, kwa sababu ya kuvuruga mfumo. Leo katika darsa yetu insha Allah tutakomea hapa, lakini sasa hapa ndipo ambapo tutaingia katika kiini cha mazungumzo yetu kuhusu mazingira, na hasa tukitizama namna ambavyo ulimwengu wa kimagharibi unavyopaza sauti na kuthibitisha kwamba suala la mazingira ni suala la kiakhlaq, ni suala la maadili na tabia za binadamu. Nasalullah al-auna wat-tawfiq lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.